Tumepiga mpira mkubwa mno. Mwana Yanga ametoka uwanjani amepata burudani. Kila Mtanzania burudani. Na hakika Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan leo hajalala na panado kama jana. Leo amerelax, ameangalia mpira, amepata burudani. Nchi iko katika mikono salama na kadhalika. Sasa tumeweka utaratibu pale kwa Mkapa. Tumesema kwa Mkapa, timu ambayo imeshinda mechi nyingi katika Mkapa ni Yanga. Timu ambayo imefunga magoli mengi kwa Mkapa ni Yanga. Tumeweka utaratibu kwa Mkapa yoyote, yoyote barani Afrika na duniani pale achomoki. Tutawashikisha adabu katika msimu huu. Yoyote ambaye inge kwa Mkapa achomoki. Hii ndo Yanga ambao kila mmoja tunasema hii Yanga unatakiwa ufahamu na timu zingine. Barani Afrika kuna kitu kinaitwa madaraja. Barani Afrika kinaitwa quality. Barani Afrika inaitwa current performance. Sisi madaraja yetu, daraja yetu barani Afrika unakuta tuko na Raja, tuko na Mamelodi, unakuta na Yanga. Ndio wakubwa barani Afrika. Ukija katika current performance barani Afrika, timu ambayo inaongoza kwa kucheza mpira mzuri na kumiliki mpira mzuri barani Afrika kwa sasa ni Yanga peke yake. Na ukija katika quality players, wachezaji bora ambao wanacheza barani Afrika katika ligi ya Tanzania, Yanga ndio wachezaji bora kuliko timu yote. Kwa mfano, Yanga imetoa wachezaji wanne mpaka sasa hivi katika mataifa mbalimbali. Una Diarra ameitwa kwao Mali, si ndio? Unasikia ameitwa Burkina Faso, una Mayele ameitwa Kongo, umeelewa? Una Kedi Msonda Bulldozer ameitwa Zambia. Simba au Zuana FC wana mchezaji huyu. Hiyo ndio inaita quality. Kwa Yanga tofauti na timu nyingine, maana unaangalia katika quality, madaraja na current performance.
Hapo kuna quality mwalimu.
Sisi mzee baba.
Wanasema kwamba mmeshinda lakini kiwango sio kile ambacho walikuwa wanatarajia mashabiki baadhi.
Kaka, hao wananchi wanataka wavimbiwe. Pila lile mzee baba, pasi trilioni 60. Mwanzo mwisho nikwambia ugali robo, mboga karibia 200. Unachagua mboga gani? Unakula huku, unakula huku, unakula huku, unakula huku, unakula huku. Tumekula mwanzo mwisho mzee baba. Yaani tumekata, tumefunua, tumekata, tumefunua, tumekata, tumefunua. Mwanzo mwisho. Kuna mwana Yanga hapa, mwana Yanga yote anafurahi. Blaza, pila hii sio kama pila la jana. Hii ndio quality yetu sisi. Hawa ndio wakubwa wenzetu. Si umeelewa? Sasa natoa utaratibu sasa. Hapa naongea sasa, naongea. Kwanza hapa naongea na msemaji wa taifa Ali Kamwe. Naongea na mwandishi wa Yanga TV Alwatani Abdulaziz Kipanduka. Naongea na mtaalamu wa digital Pivadinho. Naongea na mkurugenzi wa mashabiki Mfikirwa. Wamefanya kazi kubwa katika msimu huu. Wamefanya kazi kubwa katika mechi hii. Pale mashabiki kwa mujibu wa Ncard tumeingia leo mashabiki 56,000. Jana wameingia mashabiki 22,000. Hata nusu ya uwanja hawakujaza. Hao vijana wamefanya kazi kubwa kweli kweli katika nchi hii. Kwa muda mwingine tuseme mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa. Sio umeelewa? Hawa vijana
Ushindi wa leo mwalimu.
hawa vijana nasema kweli hawa vijana lakini wanafanya kazi kubwa chini ya usimamizi wa wakili msomi mzee wa mwendo Patrick Simon na rais kijana barani Afrika Engineer Said. Kwa maana yake inaita ile burudani. Sasa mpira wa leo blaza, mpira leo sisi tushamaliza. Pia leo sisi tushapata pointi 7. Tunatafuta pointi 3 kuingia pointi 10. Salamu sasa zinaenda kwa nani? Kwa Mwarabu. Mwarabu tunamwambia wewe ulimpiga bingwa mtetezi RS Berkane ukaingia tu makundi. Wewe ulimpiga Yanga. Yanga ile ambayo umemfunga hakuna mwananchi aliyefurahi, hakuna taifa aliyefurahi. Utakuja kuna Mkapa, uwanja mpana ambao uwanja huu tunamdunda kila mmoja. Tunamdunda Madunduka, tunampiga Mazembe, tunampiga National Rally, tunapiga si Simba, si tunapiga Azam, kila mmoja anakuja. Utakuja hapa tarehe 18 tutakushikisha adabu. Sisi ndio Yanga mzee baba. Hii Yanga ya peponi, mwendo mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja, mchaka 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 hadi Msalema, hadi Msalema. Huo ndio mwendo wa msimu huu. Hakuna tasalia. Hakuna jiwe litasalia. Lakini tupo katika mwezi mtukufu wa Kwaresma. Hii kipigo tumepiga pale goli 2. Yaani kusudi letu kwa ni goli 5 kono la nyani au 7. Kwa sababu mwezi mtukufu tukapiga goli 2. Lakini Mwarabu utakuja katika mwezi wa Shabani tarehe 18 tutakushughulikia kwa sababu wewe unashughulikia wenzako vibaya, tutakushughulikia. Hii kafu afahamu barani ya Afrika timu bora iwe ni Yanga. Hii dunia ifahamu sisi sio bahati mbaya kuwa katika makundi. Ili wafahamu kuwa sisi hatuna bahati mbaya kuwa na MVP wanne. Ili wajue kuwa katika taifa la Tanzania mwanaume ni mmoja tu, ni Yanga, ambao ukienda unaacha pointi 3, hizo timu zingine hujachukua pointi 3. Tutawashughulikia msimu huu. Hakuna jiwe ambalo litasalia katika msimu huu. Kila jiwe tutalisagasaga kwa kiwango chake na ujeuri wake. Kila timu itashughulikia na upuuzi wao. Watakuja pale kwa Mkapa, wala na kwa pia. Sinifunga siku 3 kwa ajili ya mechi ya leo. Naanza kufunga leo mpaka tarehe 18. Hao wanakupa goli 5 mzee baba.
Kwa jinsi ambavyo
Tazama kundi, kama mtashinda mechi yenu dhidi ya Monastiri maana mtafikisha alama 10. Unaona ugumu wa mechi utakuwa ni
Rudie.
Mechi itakuwa na ugumu kiasi gani?
Na kaka, tumempiga Mazembe nafasi ya 7 barani Afrika. Monastiri wako nafasi ya 38 barani Afrika, si ndio? Hawa tuna kesi nao. Hawa kesi yao nakwambia hivi, kesi yao ni kubwa kuliko hata mtu akamatwa na bangi. Kesi yao ni kubwa kuliko mtu ambaye amekamatwa na uhujumu uchumi. Kesi yao ni kubwa kuliko mtu amekamatwa na madawa ya kulevya. Kesi yao hawa haianzi mahakama ya mwanzo wala mahakama kuu. Kesi yao hawa pale Lupaso kwa Mkapa. Kuna funiko lile.